The code is 158692.
Mimi kwa majina naitwa Angelina Ngalula, ni mwenyekiti wa Baraza la Biashara za Afrika Mashariki, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania.
Tunataka tuweze kuwatambua wale wote ambao mko hapa. Kina mama nasema asanteni sana. Kina mama wewe, kina mama wewe, mwaweza kusoma jina lenu pale eh?
Haya, Mheshimiwa, leo tumeshuhudia Taifa Gas wamekuja kuwekeza Kenya. Pengine hii yote ni matokeo ya muungano wa taasisi hizi ambazo moja kwa moja zinakuja kuleta mrejesho chanya kwa taifa ama kwa serikali za Afrika Mashariki.
Hamjaachwa nyuma, sio? Basi sasa nasema asante sana Dongo Kundu pale, basi asante. KBC wako hapa, KWS wako hapa, asante sana.
Kwanza leo hili ni tukio kubwa la kihistoria katika mataifa yetu mawili, lakini kwa Afrika Mashariki kwa ujumla.
Haya, na hawa wenzetu ambao naomba tafadhali muweze kunisikiliza tafadhali kwa makini, wale ambao haya ni magari yao, tafadhali
Na tunashukuru sana na tunapongeza jitihada za mahusiano mazuri yaliyopo ambayo yamefanikisha jambo hili kati ya marais wetu wawili, Mheshimiwa Dr.
tusikilize kwa makini. KDP 026V, KDP 026V, please attend to your car.
Samia Suluhu Hassan, nafikiri wote mnakumbuka alikuja hapa na sisi wafanyabiashara tuliongozana naye, na mwekezaji huyu tulikuwa naye katika ziara ya kwanza kabisa ya Mheshimiwa Dr.
KCH 669M, please attend to your car. KCP
Samia Suluhu Hassan, ambapo nchi ya Kenya ndipo ambapo alitueleza sisi wafanyabiashara kwamba anakwenda kuifungua nchi kwa maana ya kutengeneza mazingira bora na mahusiano mazuri kwa ajili ya uwekezaji.
643J, KCP 643J, please attend to your car. We also have KCG 938G, KCG 938G, and finally KCP 596T, KCP 596T.
Kwa hiyo leo tunaona matokeo ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya. Huu sio uwekezaji mdogo, ni uwekezaji mkubwa katika historia ya Afrika Mashariki, kwa maana kwamba mtaji unaowekezwa hapa sio mtaji mdogo, ni kiasi cha takriban shilingi za Tanzania bilioni 310.
Tafadhali nenda ukaangalie gari lako. Ladies and gentlemen, asanteni sana. Wale ambao bado wako kule kule nje nje, naomba tafadhali muweze kuja hapa
Mara nyingi tumeona biashara kati ya hizi nchi
keti kwenye viti vyenu ili rais
za Afrika Mashariki zikiwa chini ya kiwango cha asilimia 20.
atakapoingia tuweze kumlaki kwa heshima kubwa. Ladies and gentlemen, thank you so much.
Intra regional trade imekuwa kwa kiwango kidogo sana, lakini mradi kama huu sasa unaonyesha ni jinsi gani mazingira mazuri ambayo yametengenezwa na marais wetu
Please, if you're just joining us in, this is important. This is the groundbreaking ceremony. So please go to menti.com, menti.com.
Mheshimiwa Samuel Ruto na Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
The code is
Kwa hiyo
158692.
hii ni indication, yani inaonyesha kwamba kuna mambo makubwa ambayo yanakwenda mbele.
Naomba tafadhali, kama una simu mkononi, tafadhali nenda kwenye menti.com ambapo lazima utahitaji bando hapo, lazima
Kwanza inajenga kuaminiana. Sasa tunaaminiana kwamba Mtanzania anaweza akaja Kenya akawekeza kiasi kikubwa cha biashara, cha uwekezaji, lakini vile vile Mkenya anaweza kuja Tanzania akawekeza kiasi kikubwa cha mtaji.
lakini pia yamaanisha kwamba siku za usoni lazima tufanye bima ili pia watu wa hapa waweze kupata njia kuingia mtandaoni, kwa sababu mambo yanabadilika, mambo yanakwenda mbio.
Kumekuwa na mambo mengi sana kipindi cha nyuma, kumekuwa na hali fulani ya sintofahamu hata kwenye mipaka yetu.
Watoto wetu lazima wajue kwamba
Mara nyingi mmeshuhudia mipaka ikifungwa kutokana na sintofahamu baina ya hizi nchi.
tuko hapa na pia duniani. Isije kwamba sasa sisi tunawachwa nyuma, sisi pia lazima tuwe mbele.
Lakini hii sasa ni
Sasa kama una simu mkononi, tafadhali nenda utafute menti.com, menti.com.
mwelekeo mpya katika eneo zima la uwekezaji katika hizi nchi zetu mbili.
Ukishafika pale utaulizwa uweze kujaza nambari hizo 15 1 5 8 6 9 2.
Lakini kitu kingine kikubwa ni kuwaomba Watanzania, Wakenya na Wanaafrika Mashariki, sisi wenyewe tujiamini kwamba tunaweza, kwamba mwenzetu ndani ya Afrika Mashariki, kutoka nchi yoyote ndani ya Afrika Mashariki, ana uwezo na akaaminiwa kuweza kuwekeza katika nchi yoyote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Alafu ukishafanya hivyo utapata nafasi ya kuandika jina lako, jina la kampuni yako, alafu tutaweza kuiona hilo jina pale. Haya, tuliona hilo jina. Naona Likoni wako hapa, Strabel Africa Limited, KCB Bank Tanzania.
Na ukizingatia sasa tunatoka kwenye Afrika Mashariki tunakwenda kwenye Afrika kupitia protocol yetu ya Africa Continental Free Trade Area, ambapo sasa Afrika imefunguka.
KCB Bank Tanzania mpo wapi? KCB Bank Tanzania. Ah, makofi ya KCB Bank Tanzania wako hapa. Naomba tuwasikilize kidogo tafadhali, ili tuweze kusherehekea kwamba mmejiunga nasi siku ya leo.
Kwa hiyo Mtanzania anaweza kwenda kuwekeza kwenye nchi yoyote, Mkenya anaweza kwenda kuwekeza kwenye nchi yoyote.
Makofi yao tafadhali. Tuambie tu matarajio yenu haswa, matarajio makuu haswa yenu ni yapi?
Na kama mnavyofahamu, toka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aje hapa nchini Kenya wakati wa ziara yake ya kwanza mpaka leo, biashara kati ya hizi nchi mbili zimeboreka sana, zimeongezeka sana. Tanzania inauza zaidi Kenya kwa sasa, lakini unaona tena Watanzania wanakuja kuwekeza zaidi Kenya, kitu ambacho kilikuwa tofauti katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita.
Ya, salam, tunatokea Tanzania, niko na mwenzangu hapa na timu kubwa ya KCB Bank Kenya.
Tulipokuja hapa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wawekezaji wa Tanzania walikuwa 15 tu, na kiwango cha uwekezaji ndani ya Kenya kilikuwa ni kidogo sana.
Matarajio yetu ni kwamba hawa wadau wa Taifa Gas wamefanya vizuri Tanzania, na expectation yetu kubwa ni kwamba hapa Kenya pia watafanya vizuri sana na watafanikisha maendeleo ya taifa na kwa sapoti wananchi, maana hasa hiyo ndio njozi na ndoto ya taifa.
Lakini leo unaona mradi mmoja tu unawekeza kiasi cha bilioni 310. Kwa hiyo sisi sekta binafsi, wafanyabiashara, hii kwa kweli ni jambo kubwa sana kwetu.
Asanteni.
Kwanza kulipa Zile juhudi za Mheshimiwa Rais ambazo amekuwa akizifanya
Makofi tafadhali. Naam, Taifa Gas wamefanya kazi nzuri kule Tanzania, tunatarajia pia hapa Kenya watafanya kazi nzuri kweli.
katika nchi zote hizi ambazo amezitembelea. Anapoona kwamba sisi na sisi tunachukua hatua ya kuweza kuwekeza, nafikiri ni kitu ambacho tutamtia nguvu sana.
Tafadhali, kama jina lako haliko kweli kule kwenye runinga, tafadhali nenda kwenye simu menti.com, nambari ni 15. Tafadhali.
Angalia tu kule kwenye.
Asante sana, asante sana.
Okay, jina langu naitwa Octavian Mshiu, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Tanzania Private Sector Foundation, taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania, taasisi mwamvuli ya private sector Tanzania.
Kayamba Africa mpo? Mpo? Tupo. Asante sana. Kayamba Africa,
Kiukweli tumefurahishwa na uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika na kampuni ya Taifa Gas ambayo imewekeza takriban shilingi bilioni 310 na zaidi kwenye mradi huu mkubwa mnaoona unaofanyika hapa
Mheshimiwa Mvurya yuko hapa, makofi yake tafadhali, ameshawasili. Makofi tafadhali. Shukran. Karibu sana, karibu sana mheshimiwa. Asante, asante sana. Haya, Kayamba Africa, naomba tafadhali muweze kututumbuiza tena.
Mombasa, Kenya. Mradi huu ni sehemu ya mafanikio ya ziara ambayo imefanyika mwaka juzi ya Mheshimiwa Rais, lakini pia ni mwendelezo wa uboreshaji wa mazingira ya biashara kati ya Tanzania na Kenya.
Wetu mashuhuri wanaendelea kuingia na hivi karibuni mgeni wetu rasmi kabisa
Wote mnajua kwamba hadi sasa hivi Tanzania na Kenya biashara inafanyika ya volume ya karibu dola bilioni 1,100,000, ambapo wakati Mheshimiwa Rais anaingia biashara ilikuwa ni karibu dola milioni 300. Kwa hiyo biashara imekuwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia Kenya ni mwekezaji mkubwa nchini Tanzania, na kwa kawaida ilikuwa inaonekana kwamba Wakenya wanawekeza Tanzania, lakini sasa hivi kupitia uwekezaji huu wa ndugu yetu Rostam Aziz, wa Tanzania wanaanza kuwekeza Kenya.
Gavana Fatuma, tusema asante sana. Karibu sana gavana. Makofi ya gavana tafadhali, Kwale, Kwale gavana tafadhali, makofi yake tafadhali.
Hili jambo la kuheshimisha Watanzania na wote tumefurahishwa. Kwa hiyo mradi huu pia unaenda kutoa fursa kwenye sekta nzima ya gesi na mafuta nchini Tanzania, ambapo kama mnavyojua Tanzania inaenda kuchimba gesi LNG plant pale Lindi.
Haya, nominated senator Miraji amefika pia. Makofi yao tafadhali, hawa wageni wetu wamefika.
Kwa hiyo tutapoanza kuchimba gesi yetu itakuwa ni rahisi kupata masoko ya uhakika sio tu Tanzania bali kwenye eneo zima la ukanda wa Afrika Mashariki na eneo zima na duniani kwa ujumla.
Karibuni, karibuni sana. Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo ndugu, siku hii ni siku ya furaha kubwa kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.